Mambo yamekuwa mambo upande huu wa Instagram, pia vile vile mambo yamekuwa mambo katika upande huu wa YouTube. Hivyo basi siku hii ya leo nakuletea habari nzito, na hii ni habari ambayo itahusisha watu wawili. Hapa tena kumzungumzia Diamondplatnumz, pia vile vile nitaenda kumzungumzia na Harmonize. Wawili hawa ni manguli wa mziki wa hapa Bongo Africa, Bongo Flava. Pia vile vile wawili hawa wana bifu kubwa la kimziki, pia katika maisha halisi wawili hawa wana bifu pia. Hivyo basi kabla sijakuletea habari hii kwenye masikio yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Siku ya leo nakuletea hii habari nzito, na hii ni habari ambayo imefanyia uchunguzi wa kina. Pia kabla haijafika hapo studio tumeifanyia uchunguzi kwa kina. Hivyo basi hii ni habari ambayo ni nzito. Pia vile vile watu wengi wameshangaa kuona hii habari ambayo imekuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii mbalimbali. Hivyo basi hii ni habari ambayo watu wengi wameshangaa. Hii ni habari ambayo tunaenda kumzungumzia hapa Diamondplatnumz na ngoma yake aina ya hiyo. Pia vile vile nitaenda kuzungumzia Harmonize pamoja na ngoma yake mpya ya Sanda Kalawe. Ngoma ya Diamondplatnumz ambayo amemshirikisha vocalist kutoka hapo nchini South Africa, ambayo jina la nyimbo nafahamika jina la hiyo, imetoka wiki moja nyuma. Hivyo basi mpaka dakika hii ina viewers milioni 1.5 ama milioni 1,500,000 kamili. Hivyo basi hii ni ngoma ambayo imetoka ndani ya wiki moja nyuma. Hivyo basi inafanya vizuri katika YouTube, pia vile vile katika mitandao mingine ya kijamii inafanya vizuri sana. Hivyo basi katika mtandao wa YouTube imeshika namba 7 katika trending. Hivyo basi ni ngoma nzuri, pia vile vile inafanya vizuri sana katika mtandao wa YouTube. Pia vile vile ngoma ya Harmonize Sanda Kalawe imetoka wiki 3 nyuma, pia vile vile inafanya vizuri sana katika mtandao wa YouTube, pia katika mitandao mingine inafanya vizuri sana. Katika mtandao wa YouTube imeshika namba 13 on trending. Hivyo basi ni ngoma ambayo inafukuzia sana ngoma ya hiyo ya Diamondplatnumz. Pia katika viewers ina viewers takriban milioni 6,300,000 ama milioni 6.3 kamili. Hivyo basi hii ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana ikizingatiwa imetoka wiki 3 nyuma kabla ya Diamond kutoa ngoma yake hivyo. Basi hii ni ngoma ambayo zinakimbizana katika hiyo ngoma ya hiyo na hii ngoma ya Sanda Kalawe ya Harmonize. Pia vile vile Harmonize hapa juzi juzi tu ameachia ngoma kali sana ambayo inafahamika kwa jina la Andakiwe. Hii ni ngoma ambayo ameshirikishwa na ndani kuna watu, kuna kama DJ Oddsba, kuna Liam Lee. Hii ni ngoma ambayo ni remix. Hivyo basi hii ni ngoma ambayo imetoka siku 3 nyuma. Hivyo basi kabla ya kutoka hii ngoma ina viewers 542,000 kamili. Hivyo basi hii ni ngoma ambayo inafanya vizuri katika mtandao wa YouTube, pia vile vile inafanya vizuri sana katika mitandao mingine. Hivyo basi katika YouTube imeshika namba 8 on trending. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba Diamondplatnumz anapumuliwa kwa kiasi kikubwa sana. Pia vile vile inaonyesha wazi kwamba Harmonize yuko juu kuliko Diamondplatnumz, ukizingatia kwamba hiyo ngoma ya Sanda Kalawe ina viewers wengi kuliko ngoma ya hiyo. Pia hapa tukiangalia ngoma imeachiwa lini, lakini ngoma ya Sanda Kalawe imeachiwa wiki mbili, wiki 3 nyuma kabla ya ngoma ya Diamondplatnumz aina ya hii iwe hiyo. Basi hii ni ngoma ambayo ina viewers wengi sana kuliko ngoma ya Diamondplatnumz. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba Harmonize yupo juu sana kuliko Diamondplatnumz. Pia vile vile siku hizi za karibuni tunaona kwamba kuna vionjo vingi ambavyo vinaachiwa ikionyesha wazi kwamba Diamondplatnumz anamshirikisha msanii wake huyo kutoka lebo ya WCB pale anafika kwenye la Rayvanny. Hii ni ngoma ambayo inatarajia kutoka ndani ya mwezi huu. Hivyo basi tukae mkao wa kula tukisubiria hii ngoma ya Diamondplatnumz akimshirikisha huyu msanii mwenzie kutoka lebo ya WCB pale anafahamika kwenye la Rayvanny. Hivyo basi takwimu ambazo zimetufikia hapa kwenye meza zetu hizi hapa za studio hapa East Vines inaonyesha wazi kwamba Harmonize ipo juu kuliko Diamondplatnumz. Hivyo basi dondosha comment yako hapo kwenye comment section, uzungumzie swali hili kwa kina, ama una mawasiliano ama una shaka gani kuhusu hii takwimu. Pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Hiyo itakufanya uwe karibu na channel yetu na upate habari kila siku. Langu jina naitwa El Chapo, I'm out. Peace.